Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha leo cha uchumi na biashara. Kipindi chetu cha leo tutajadili masuala ya bajeti, lakini tutajikita katika kujadili ufuatiliaji na tathmini ya bajeti za Tanzania. Tukumbuke kwamba kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa majuma kadhaa yaliyopita, tumejikita sana katika kujadili bajeti ya serikali. Tulianza kuzungumza kabla hata bunge la bajeti halijaanza, tukizungumza masuala ya uchambuzi wa bajeti, wizara kadhaa zilivyoanza kutekeleza bajeti zake, tukajadili bajeti za baadhi ya wizara, tukajadili mambo makubwa yanayojitokeza katika bajeti. Baada ya waziri wa fedha, Waziri Mpango kusoma ile bajeti ya nchi, tukaijadili vile vile. Leo tunajadili ufuatiliaji na tathmini ya bajeti hii ambayo sasa imepita. Na katika tathmini lazima tujue kwa nini tunazungumzia tathmini, ufuatiliaji na tathmini ya bajeti. Tuelewe kwamba bajeti imepitishwa na Bunge Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2016. Kinachoendelea sasa ni utekelezaji, na tutatumia taaluma ya tasnia ya usimamizi wa miradi kujadili bajeti, lakini kujadili sasa masuala ya ufuatiliaji na tathmini. Bajeti ni kama vile ingekuwa ni mradi, ni kama vile tulikuwa na mapendekezo, mapendekezo yamepita. Baada ya hapo kinachotakiwa ni utekelezaji. Tasnia ya miradi inatuambia, na tutatumia hiyo katika masuala ya bajeti. Katika utekelezaji ni lazima kuwepo ufuatiliaji na tathmini ya chochote kile. Ingekuwa ni mradi wa ujenzi, ingekuwa ni mradi wa nini, lazima kuwepo ufuatiliaji na tathmini. Na tutasema katika Tanzania kwa kiasi fulani, kwa kweli hatuja kuwa na ufuatiliaji na tathmini nzuri ya bajeti, na ndio sababu tunajikuta mara nyingi bajeti zetu zikiwa kama vile hazitekelezwi vizuri. Mwaka wa fedha unavyokaribia kuisha, ndio tunagundua kwamba ala, asilimia 30 ya fedha zilizotoka zilizopangwa ndio tu zimefika. Asilimia fulani ya fedha za maendeleo kumbe hazikutoka kabisa. Kumbe kama tungefanya ufuatiliaji na tathmini kwa kama inavyotakiwa kufanya kisayansi, hatungepatwa na tunaita surprise, hatungepatwa na mishtuko. Tungepaswa tuione hiyo bajeti ikiwa au haiendi inavyotakiwa au ikienda kama inavyotakiwa, kama tukifanya ufuatiliaji na tathmini kama inavyotakiwa kisayansi. Katika mjadala wa leo wa ufuatiliaji na tathmini, tutaanza na swala la ufuatiliaji. Baada ya ufuatiliaji tutazungumza tathmini, na tutatumia, tutaiba, tutakopa kutoka katika tasnia ya usimamizi wa miradi, lakini tuitumie sasa katika masuala ya bajeti. Tunapozungumzia swala la ufuatiliaji katika upana wake ni hatua. Ni hatua. Mwanzo tulikuwa na mawazo, tukatekeleza mradi. Sasa katika utekelezaji swala la ufuatiliaji ni muhimu. Katika ufuatiliaji kinachofanywa ingekuwa ni katika miradi, ingekuwa ni katika bajeti kama tunavyofanya sasa hivi na tunavyopendekeza ifanywe, kwa sababu ni kitu ambacho nafikiri tumekuwa hatufanyi sana. Tunachofanya ni kujaribu kusema hivi, tunataka kutekeleza nini, tumepanga nini, tumeamua nini katika bajeti zetu. Na tuelewe katika bajeti tunazungumza upande wa mapato upande mmoja, upande wa matumizi upande mwingine. Kwa hiyo inapokuja swala la ufuatiliaji ni kitendo ambacho kinapaswa kufanywa mara kwa mara na mara kwa mara kwa muktadha wa bajeti. Pengine ni jambo la kufanya kila juma, kila mwezi, kila baada ya mwezi mmoja, miezi miwili. Swala ni nini katika ufuatiliaji? Ni kuhakikisha kwamba yale tuliyokubaliana, yale tuliyopanga yanatekelezwa, kwamba tupo katika mstari, hatujatoka nje ya mstari. Hiyo ndio dhana nzima ya ufuatiliaji. Na bila ufuatiliaji tutajikuta tunakwenda tunakwenda, lakini tunaweza tukajikuta tukienda kule ambako hatutaki kufika. Mfano mzuri tunaotumia katika tasnia ya usimamizi wa miradi, na natumia kwa wanafunzi wangu katika swala la ufuatiliaji ni kwamba kuhakikisha kwamba uko katika njia sahihi, lazima utizame hivi ninapaswa kwenda wapi, na je, niko kule ninakopaswa kwenda? Kama sio, inabidi ujirudi, ugeuke, uende kule unakotakiwa. Katika vipindi vyetu vingi vilivyopita vya bajeti tulisisitiza sana bajeti ina pande kuu mbili, ina ule upande wa matumizi na upande wa mapato na upande wa matumizi. Kwa hiyo katika ufuatiliaji bila shaka cha kwanza kufuatilia ni ule upande wa mapato, kusema tulikubaliana katika bajeti hii kuu ya serikali, katika bajeti hii ya wizara, katika bajeti hii ya kitengo, katika bajeti hii ya shirika letu, katika bajeti hii ya serikali za mitaa, mapato yatakuwa ni yapi? Yale mapato ambayo yalitajwa pale bungeni na yakapitishwa na yakaidhinishwa, yako yana nyingi.
Kuna mapato ya nje ya nchi, kuna mapato ya ndani ya nchi. Na katika haya kuna yale ya kikodi na yale yasiyo ya kikodi. Kuna mapato ambayo yatatokana na mikopo, kuna mapato ambayo yatatokana na fedha za wafadhili, kuna mapato yatatokana na kodi za aina mbalimbali. Na yote yale kukitizama kile kitabu cha bajeti yameainishwa, yapi ni yapi, ni asilimia ngapi na kadhalika. Kwa hiyo katika kufuatilia inabidi sasa kuona kwamba yale mapato tuliyosema, je, tunategemeaje baada ya muda gani? Je, tunategemea tukusanye mapato kiasi gani baada ya muda gani? Tumeona kwamba mapato, kwa mfano mapato yanayotokana na kodi kwa bajeti ya mwaka huu ni asilimia 51.2 ya ile kodi yote trilioni 29.5, asilimia 51 yake nukta mbili itatokana na kodi. Ukienda kuchanganua mle ndani kutaonyesha ni kiasi gani kitatokana na kodi ya ongezeko la thamani, kiasi gani kitatokana na kodi ya mishahara kwa maana ya vipato na kodi za aina mbalimbali. Bila kufanya ufuatiliaji kuona kwamba kwa muda fulani, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi mitatu tunaelekea vipi, itakuwa ni tabu. Vivyo hivyo kuna fedha katika bajeti hii ambazo zimepangwa zitoke kwa wafadhili. Kwa wafadhili kwa maana ya wafadhili wote ambao tumezoea, lazima tujue ni kiasi gani, lakini kuna fedha ambazo zitatokana na mikopo. Na katika mikopo kuna ile mikopo ya bei rahisi na kuna ile mikopo yenye masharti ya kibiashara. Kwa hiyo ni lazima kufuatilia yote hayo kuhakikisha kwamba inakwenda kama ilivyotakiwa. Upande wa pili wa ufuatiliaji sasa ni ufuatiliaji wa matumizi. Tuelewe kwamba bajeti ilikuwa na mapato na matumizi upande mwingine. Upande wa matumizi imekubalika. Bila shaka bajeti yote itakuwa ni ile tunasema ni balanced budget. Kama tutakusanya shilingi trilioni 29.5, tunatumia pia shilingi trilioni 29.5. Lakini matumizi yake yamepangwa. Kuna asilimia 60 hapa tumepanga zitaenda katika shughuli za maendeleo, asilimia 40 katika shughuli za kawaida. Na katika zile za maendeleo zimegawanywa. Kuna za kwenda miundombinu karibu trilioni 5 pale, kuna za kwenda kwenye sekta kadhaa ya kilimo, ya afya, ya elimu. Kwa hiyo ni lazima kufuatilia kuona kwamba huo mgawanyo unakwenda sawa sawa kwa kadiri muda unavyokwenda. Lakini zile ambazo zinaenda katika shughuli za matumizi ya kawaida nazo zina mafungu yake. Kuna zitakazoenda katika ile mishahara, lakini kuna zile zinaenda katika tunasema other charges. Yote haya ni muhimu kufuatilia kuona kwamba zinakwenda kwa kadiri zilivyokubaliwa na kupitishwa na Bunge. Hili lisipofanyika maana yake nini? Lisipofanyika tutakuja kufanya tunaita marejeo baada ya mwaka mmoja, tuseme mwezi wa 3, mwezi wa 4 mwaka 2017, tutakuwa tukirudi nyuma tukisema bajeti imefanyaje. Itakuwa tumechelewa sana kama tutasubiri mpaka mwezi wa pili, samahani, mwezi wa 3 au mwezi wa 4 mwaka 2017 kugundua kwamba bajeti tuliyopitisha mwezi wa 6 mwaka 2016 haikutekelezwa. Inabidi tuanze kuona mwelekeo, tunasema trend, tuanze kuona mwelekeo wa bajeti kutekelezwa au kutokutekelezwa mara baada ya hii bajeti kupitishwa. Kwa hiyo swala la kufuatilia katika mapato na katika matumizi ni muhimu sana sana. Kwa hiyo ni vizuri pia katika mjadala huu wa masuala ya ufuatiliaji tuzungumze ni nani afuatilie, lakini pia ni muhimu kuuliza katika kufuatilia ni maswali gani ya kuuliza. Pengine tuanze hilo na nani afuatilie bajeti. Kimsingi tunakubali kwamba bajeti ni chombo, bajeti inajadiliwa, inawasilishwa na serikali na jadiliwa na bunge na mwisho wa siku inapitishwa. Lakini lazima tuelewe kwamba bajeti ni yetu wote. Fedha za bajeti zinazozungumziwa mle ni fedha za walipa kodi wa nchi hii. Hata kama ilikopwa kutoka Uingereza, kutoka China, kutoka Japani, mwisho wa siku ni mlipa kodi wa nchi hii ndiye atafaidi na ile fedha, lakini ndiye atakuja kulipa hilo deni. Kwa hiyo ni muhimu kwamba katika ufuatiliaji kwa kweli ni jukumu la kila mtu kufuatilia. Lakini ni muhimu pia kujua kwamba pamoja na kwamba ni jukumu la kila mtu, wadau mbalimbali inabidi waweze kufuatilia. Serikali yenyewe kwa maana ya Wizara ya Fedha kwa mfano, lazima kwa vyovyote iweze kufuatilia bajeti yake ambayo ilipeleka pale bungeni, ikapitishwa na sasa inatekelezwa. Kuona kwamba ilivyoahidi kwamba itatekeleza, je, ndivyo inavyotekelezwa. Lakini pia pamoja na serikali ni kitu kikubwa. Baada ya wizara kuna wizara mbalimbali ambapo ziliahidi, na tulikuwa tukifuatilia bajeti za Wizara mbalimbali, kwa mfano upande wa mapato, baadhi ya wizara zilituambia zitaingiza shilingi fulani katika bajeti ya mwaka huu. Baadhi ya wizara kwa mfano zinatuambia maduhuli yatakuwa ni shilingi fulani na yatakuwa ni asilimia fulani ya mapato yote ya wizara husika au taasisi husika. Bila kufanya ufuatiliaji wa hayo yaliyoahidiwa katika bajeti, mwaka wa fedha utakwisha na tutajikuta bado tukisema bajeti haijatekelezeka. Haipaswi kusema kweli kuwa ile tunasema surprise, haipaswi kuwa mshtuko kwamba bajeti haikutekelezeka, kwamba hatukupata yale mapato tuliyotegemea, kwamba hatukutumia zile fedha tuliyotegemea kutumia. Kama tukiwa tunafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara, wa kila juma, wa kila mwezi, mwisho wa siku mapema kabisa tutaanza kuona kwamba tunaelekea ambapo hatuelekei, kusudi tuweze kujirekebisha. Kundi mengine ambayo ni muhimu yakashiriki katika kufanya ufuatiliaji wa bajeti ni pamoja na sekta binafsi katika upana wake, sekta binafsi kubwa na ndogo, sekta binafsi ya kati, sekta binafsi iliyo rasmi na isiyo rasmi, sekta binafsi ya nje na ya ndani. Na utasema bajeti ni swala la serikali, sekta binafsi inakuja vipi pale? Hapana. Tuelewe kwamba katika bajeti ile kuna mambo mengi ambayo yanahusu sana sekta binafsi. Sekta binafsi katika nchi hii tunasema bado ni changa. Anayefahamu historia ya nchi hii tunasema katikati hapa ya miaka 80 pengine ndio sekta binafsi ya nchi hii imeanza kukua kama tunavyoielewa leo. Tukikumbuka katikati ya mwaka 67 hadi miaka 80 hapa tulikuwa katika ujamaa, sekta binafsi kwa kweli haikuwa kubwa kama ilivyo sasa hivi, imekuwa ikikua. Na swala la bajeti ni muhimu sana kwa sekta binafsi. Tutagundua kwamba kabla bajeti haijakaa, sekta binafsi mara nyingi hukaa kutoa mapendekezo yake, nini kiwepo, nini kisiwepo katika bajeti, hasa masuala ya kikodi. Kwa mfano shirikisho la wenye viwanda kina Bwana Hussein Kamote pale, TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, kwa kina Mzee Simbeye, watu wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, Chamber ya Commerce na Kilimo, nayo hukaa na sekta nyingine na watu wengine hukaa wakatoa matamanio, matarajio yao katika bajeti, wakasubiri serikali iahidi. Tumeona katika bajeti ya mwaka huu kwa mfano, baadhi ya makampuni yametetea, yakapinga baadhi ya kodi, yakataka vitu fulani viwepo katika kodi, visiwepo. Tumeona sekta ya utalii, tumeona wenye wanaozalisha vinywaji baridi, tumeona walioko katika huduma ya fedha, tumeona walioko katika huduma ya simu na kadhalika. Sasa mwisho wa siku waziri anapokuja kuhitimisha bajeti yake pale, tunaanza kuona sasa mwelekeo kwamba serikali imeamua itatekeleza 1, 2, 3. Sasa yale yanayohusu sekta binafsi ni muhimu sana. Sekta binafsi kwa maana ya ile tunasema PSO, Private Sector Organization, au sekta binafsi moja moja, wakakaa wakafuatilia yale yaliyoahidiwa yanayohusu sekta yao. Je, yanatekelezwa au hayatekelezwi vipi? Kodi ambazo zilitajwa pengine au zitasamehewa au zitaongezwa au zitapunguzwa, je, zimesamehewa, zimepunguzwa kwa namna gani? Miundombinu ambayo tuliambiwa itajengwa, kwa mfano katika bajeti hii imezungumzia sana masuala ya kuimarisha, kuboresha mazingira ya kufanya biashara, kusudi kuwa na mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji ambayo ni rafiki na ya kuvutia zaidi. Sasa sekta binafsi haipaswi kusubiri hadi mwisho wa mwaka wa fedha kukuja. Kwa mfano mwaka wa fedha 16 17 utakuja kuisha mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2017. Hampaswi kusubiri mpaka wakati ule ndio kuja kulalamika kwamba aha, yale yaliyoahidiwa hayakutekelezwa. Kwa hiyo ni lazima waweze kudai kile kitu tunaita time frame, kwamba kama serikali mlisema tutaboresha mazingira ya biashara kwa maana ya kuimarisha miundombinu, kwa maana ya kuboresha reli, kwa maana ya kuboresha bandari, kwa maana ya kuboresha viwanja vya ndege, kwa maana ya kuongeza ujuzi kwa vijana wanaotoka vyuoni kwetu, chuo cha Mzumbe, chuo cha Dar es Salaam, kina Tumaini na vyuo vyote hivi. Kama serikali iliahidi itatimiza hayo kwa mwaka huu wa fedha, lazima sekta binafsi ifuatilie yale yanayohusu. Hiyo isipofanyika, mwisho wa siku kusema kweli wanaweza wasipate yale ambayo yaliahidiwa katika bajeti. Tumeona kwamba katika ufuatiliaji wa bajeti serikali ni muhimu, tumeona sekta binafsi ni muhimu, lakini pia kuna makundi mengine nayo ni muhimu sana. Nazo ni asasi za kiraia, civil society organizations, wengine wataita NGO katika ujumla wake. Lakini ni muhimu sana asasi za kiraia zikafuatilia utekelezaji wa bajeti, na kwa kweli katika asasi za kiraia Tanzania zimekuwa zikijitahidi kufuatilia.
Kuna ambazo zimefuatilia bajeti katika ujumla wake, lakini kuna ambazo zinafuatilia bajeti katika sekta mbalimbali, kuona kwamba kilichoahidiwa je, kimefika au hakijafika, kimetoka au hakijatoka. Tutoe mfano tu, asasi kama vile Sikika wamekuwa wakifuatilia sana bajeti ya afya katika upana wake. Bajeti ya afya imetoka kiasi gani ukilinganisha na ahadi, inatosha au haitoshi. Tumeona asasi za kiraia zinahusiana na masuala ya wafugaji, asasi za kiraia zinahusiana na masuala ya mali asili katika ujumla wake, kina TNRF, Tanzania Natural Resource Forum. Tumeona asasi za kiraia zinazohusiana na masuala ya ardhi na nyingine nyingi nyingi nyingi. Tumeona kina Haki Elimu wanavyofuatilia bajeti katika elimu. Hii ndiyo hasa tunayozungumzia pale. Lazima asasi za kiraia zipaze sauti zao, zifuatilie bajeti, ziweze kuona kwamba je, bajeti hii inatekelezwa au haitekelezwi. Kuna asasi zinazohusiana na kufuatilia masuala ya haki za binadamu katika upana wake, wakina Legal and Human Rights Center, kuna asasi zinazofuatilia masuala ya inayolinda haki za binadamu, kina bwana Onesmo Olengurumwa pale na kadhalika. Sasa wale ni muhimu kufuatilia utekelezaji wa bajeti katika muktadha wa yale wanayosimamia katika asasi zao. Na hii ni muhimu kwa sababu asasi hizi mara nyingi hujitahidi kuwa sauti ya wale wasio na sauti. Zikinyamaza asasi hizi, bajeti itakuwa sawa, imepita kama tulivyoona bungeni mwaka huu imepita, na tunaona kabisa kwamba imepita bila upinzani kuwepo sana. Sasa asasi za kiraia kusema kweli zina nafasi kubwa sana kufuatilia sasa utekelezaji. Na asasi hizi zimekuwa na zikifuatilia kusema kweli nyingi zimefuatilia kwa njia mbalimbali. Kuna kitu wanaita PETS, Public Expenditure Tracking Survey. Wanachofanya ni vizuri kwamba kikafanyika vile, ni kusema hivi bajeti kiasi gani iliahidiwa itaenda kwenye sekta fulani, na ndani ya sekta kiasi gani tulipanga kiende kwenye wilaya fulani, kwenye mkoa fulani, kwenye kata fulani, kwenye shule fulani. Katika hizo PETS tunasema Public Expenditure Tracking Survey, maana yake anafuatilia ile fedha. Ziliahidiwa shilingi 2, je, ni kiasi gani zimetoka na ni kiasi gani kimemfikia yule mlengwa wa mwisho. Lakini mwisho kusema hapa katikati, je, kuna upotevu? Kama kuna upotevu, huu upotevu umetokea tokea vipi? Je, ni wizi? Je, ni gharama zile tunaita transaction cost, ni zile gharama za kuhamisha hiyo fedha kutoka hapo hazina mpaka ifike kule Nkasi, ifike Mbinga, ifike Singakati, ifike Kirima, ifike wapi? Ni lazima asasi ambazo zinafanya hizo PETS, kwa maana ya kufuatilia fedha za bajeti, zikasimamia utekelezaji wa bajeti. Haitoshi na wala haifai kuja kulalamika mwisho wa mwaka wa fedha kusema bajeti ya afya ilipangwa lakini haikutoka. Lakini wewe ulitekeleza vipi jukumu lako la kufuatilia? Haipaswi kusema bajeti inahusiana na masuala ya mazingira, masuala ya elimu, masuala ya maji na kadhalika, haikutoka ilivyotakiwa. Lakini kwa kweli tunapaswa tuwe tukifuatilia hatua kwa hatua na tuweze kuweka mfumo wa kutoa mrejesho kwa wale wanaohusika kwamba kumbuka, sasa imepita robo nzima ya mwaka, fedha hizi hazijatoka. Imepita nusu nzima ya mwaka wa fedha, fedha hazijatoka. Je, tutafanikiwa katika malengo haya tuliyoweka katika bajeti zetu? Ndiyo taaluma ya ufuatiliaji inavyotuambia tufanye. Sasa hatuwezi kutaja makundi yote ambayo yanapaswa kufuatilia bajeti, kwa sababu mwisho wa siku kusema kweli kila mmoja anapaswa kufuatilia bajeti. Raia wa kawaida, mimi mtu wa kawaida huku mitaani, yote yule, waandishi wa habari na kadhalika. Naelewa kwa mfano Tanzania Media Fund, wadau wengine watakuwa kwa namna fulani wakifuatilia sana bajeti ambayo inaelekezwa katika viwanda sasa hivi. Kwa sababu kama tulivyosema, ndani ya mwaka mpango wa miaka 5 wa serikali ijayo, masuala mazima ya viwanda yatakuwa yakipewa uzito. Kwa hiyo nategemea utakuwepo ufuatiliaji wa karibu sana kuona bajeti hii inatupeleka vipi kuwa na uchumi wa viwanda. Sasa swala la msingi baada ya kuwafahamu wanaopaswa kueleza na kufuatilia bajeti ni nini, ni kuona katika kufuatilia bajeti hasa cha kufanya nini, cha kuuliza nini, kwa sababu katika kufuatilia bajeti swala zima ni kusema je, tunatekeleza yale tuliyoahidiwa. Kwa hiyo swala la msingi kabisa kuweza kutekeleza hili, kwanza ni kuipata ile bajeti, kuifahamu ile bajeti. Ni bahati mbaya sana bajeti zetu kidogo ziko katika lugha kubwa kubwa ya kitaalamu ya hapa juu. Magazeti mengi tumeona wakichora vikatuni vile vinaonyesha mtu anaona tu Picha picha, haelewi hasa bajeti nini. Kwa hiyo kwa mfano asasi kama hizi, mojawapo wajibu walionao ni kuwa na ile tunasema simple version, kuwa na ile bajeti katika lugha rahisi, bajeti ya mwananchi, bajeti ambayo kila mmoja akiitizama anaweza akaelewa katika muktadha wake. Ningetegemea wanahusiana na masuala ya wafugaji kwa mfano, waangalie ile bajeti inayohusiana na masuala ya mifugo, waiweke katika lugha rahisi ambayo mfugaji ataelewa. Katika kilimo hivyo hivyo, katika elimu vile vile. Kwa hiyo katika ujumla wake tunaona kwamba makundi yote yakishafuatilia bajeti ni kutizama kwa mfano katika halmashauri yangu zimeenda fedha kiasi gani, zilipangwa fedha kiasi gani. Tatizo kubwa ambalo tumeliona katika tafiti zetu kwenye masuala ya ufuatiliaji wa bajeti kwa maana ya changamoto ni upatikanaji wa taarifa za bajeti. Bahati mbaya sana katika nchi pamoja na maendeleo yote tunayopaswa kuwa nayo, hakuna uwazi mkubwa katika masuala ya bajeti. Tulifanya tafiti na Sikika kwa Bwana Irene Kiria pale miaka pengine mitatu minne iliyopita. Tukajaribu kutizama katika Tanzania uwazi wa bajeti uko vipi, ni kwa kiasi gani mwananchi wa kawaida anaweza kwenda katika halmashauri ya Mbinga, ya Mbozi, ya Mbarali, ya Nkasi, ya Moshi kule akapewa taarifa za bajeti akafahamu bajeti yangu ya wilaya yangu ya halmashauri yangu kwa mwaka 2016-17 ni hii hapa. Na katika ile akasema mimi sitaki yote, nataka tu inaendana na maji, nataka tu inaendana na mifugo, nataka tu inaendana na kilimo, nataka tu inaendana na miundombinu katika ujumla wake. Kidogo imekuwa ni tabu. Tanzania haijafanya vizuri sana katika uwazi katika mambo ya bajeti. Haya ni baadhi ya mambo yanayoleta changamoto katika ufuatiliaji, kwa sababu huwezi kufuatilia usicho nacho, usichokifahamu. Tukumbuke ufuatiliaji ni kuona kwamba yaliyopangwa je, yanatekelezwa. Kwa hiyo kama hatufahamu yaliyopangwa ni yapi, itakuwa haina maana yote kusema kama yanatekelezwa au haitekelezwi. Tumezungumza kwa urefu masuala ya ufuatiliaji, lakini tumesema kipindi chetu ni ufuatiliaji na tathmini ya bajeti. Kwa hiyo tuingie upande wa pili wa tathmini. Na kimsingi kabisa tunapozungumzia tathmini, tunazungumzia zoezi na tunazungumzia katika ule muktadha wa kutumia ile elimu ya tathmini tunavyoifahamu katika usimamizi wa miradi, project management, lakini tunaiingiza katika tathmini sasa ya bajeti. Tofauti na ufuatiliaji. Ufuatiliaji ni kile kitu cha tunafanya mara kwa mara, baada ya siku moja, baada ya juma moja, baada ya mwezi moja. Tathmini inafanywa baada ya muda fulani wa utekelezaji. Na katika muktadha wa bajeti ni kwamba bajeti imepita, itatekelezwa. Ikishatekelezwa kwa kipindi fulani, kwa mfano baada ya robo moja ya mwaka, sema baada ya miezi mitatu, inabidi tusimame tutizame nyuma, tuseme hadi robo hii ya kwanza ya mwaka tulipaswa kuwa wapi? Tumeshatekeleza bajeti kwa mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Mwisho pale tunatizama nyuma, hivi tupo katika mstari au tumetoka katika mstari kwa upande wa mapato, kwa upande wa matumizi. Na maswali tunayojiuliza kimsingi ni yale yale tuliokuwa tukijiuliza katika kufanya ufuatiliaji. Tulipangiwa kiasi gani? Tumepata kiasi gani? Hatujapata kiasi gani? Pengo liko wapi? Na kama kuna pengo, kwa maana ya kwamba hatujatekelezwa, bajeti haijatekelezwa vizuri, swala la msingi huwa ni kwa nini? Tatizo liko wapi? Wapi turekebishe? Nini kifanywe vizuri zaidi kusudi tuweze kufikia lengo na kuweza kuhakikisha kwamba bajeti yetu inatekelezwa. Tuelewe kwamba tunapofanya tathmini baada ya miezi mitatu tutaenda tena, pengine baada ya miezi 6 turudi nyuma tena tutizame. Tofauti na ufuatiliaji. Ufuatiliaji ni siku kwa siku, juma hadi juma, mwezi hadi mwezi, lakini tathmini ni ya kipindi kirefu kidogo. Tunatembea hatua kadhaa mbele, tunatizama nyuma miezi mitatu iliyopita, tunakwenda tunatizama miezi 6 iliyopita, tunakwenda tunatizama miezi 9 iliyopita. Katika miradi tungesema kuna kitu tunaita midterm review, maana tunafanya tathmini katikati ya mradi kabla hatujaendelea. Na tuelewe kwa nini tunafanya tathmini. Tunafanya tathmini kujifunza, ndio lengo kuu, kuona katika kipindi hiki tulichotekeleza kwa miezi mitatu, kwa miezi 6, kwa miezi 9 tumefanya makosa gani. Ukubwa wetu hautakuwepo kwa kutokuanguka, ukubwa wetu utakuwepo kwa kuinuka kila mara tunapoanguka. Kwa hiyo makosa tutakayokuwa tumefanya katika kutekeleza bajeti hayo tuyatumie. Kama tumefanya makosa katika ile robo ya kwanza, tujirekebishe kusudi hii robo ya pili tusiarudie yale yale. Ni gharama sana, tunasema ku reinvent the wheel, gharama sana kurudia makosa yale yale kama tunajifunza. Baada ya nusu mwaka turudi tutizame Tumejifunza nini, tumekosea wapi, tumeanguka wapi katika miezi hii 6 ya kwanza ya bajeti, alafu tutumie mafunzo tuliyotoka nayo tuweze kutembea vizuri bila kujikwaa kwa miezi 6 inayokuwa imebakia. Tusipofanya hivyo, tunakuwa ni taifa, ni watu, ni wilaya, ni halmashauri, ni shirika, ni taasisi isiyojifunza. Na ni bahati mbaya sana katika ulimwengu wa leo ambao uchumi tunasema ni knowledge economy, ni uchumi ambao unaendeshwa kwa elimu, kwa ufahamu, kwa kujifunza na kwa kujikosoa katika makosa yetu. Kwa hiyo tathmini sasa tunaona ni vizuri zikawa ni za kisayansi, ni za kisasa, ni za kishirikishi, sio za kumtafuta mchawi, ni kutafuta kosa liko wapi kusudi tujifunze. Ndio maana ya tathmini kwa kweli, kujifunza. Na mwisho wa siku mwaka wa fedha unavyokwisha, tunafanya ile tathmini kubwa, tunaangalia tulipoporomoka mwaka wote huo, kujifunza kwa ajili ya mwaka unaofuata. Ni tumaini langu kwamba tutatumia yale tuliyozungumza na kujadili katika kipindi hiki katika kuhakikisha kwamba bajeti hii inafanikiwa. Bajeti kwenye makaratasi sio kitu cha msingi, ni utekelezaji wake, na utekelezaji utakuwa mzuri kama kuna kuwepo ufuatiliaji na tathmini nzuri. Karibuni tena katika vipindi vijavyo vya uchumi na biashara hapa ITV, na kipindi cha leo kama siku zote kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa wa uchumi na mchambuzi wa uchumi na biashara, Chuo Kikuu Mzumbe. Karibuni sana.